Fanya application ya chuo kikuu mwaka huu 2026/27, na kama ndivyo basi selection za vyuo tayari zimeanza kutoka katika vyuo mbalimbali. Tukizungumzia chuo cha kwanza ambacho kimeweza kutoa selection hizi kwa raundi ya kwanza ni chuo cha TIA, lakini pamoja na chuo cha CBE. Kwa hiyo kama ulifanya application katika vyuo hivi viwili, matokeo yao au selection tayari zimeweza kutoka. Katika chuo cha CBE utalogin katika akaunti yako ili kuweza kuona je, umechaguliwa au hujachaguliwa. Utakapoingia katika poto hii ya CBE, basi moja kwa moja utabonyeza hapa kwenye bachelor degree. Then utakapogusa hapo kwenye bachelor degree utagusa moja kwa moja kwenye sehemu hii ya go to login. Current intake ni September intake academic year 2026-2027. Application reopen to be announced. Watch official college communication. Okay. Kwa wakati huu registration ni unavailable. Tayari dirisha la kwanza limeshaweza kufungwa na selection tayari zimeshaweza kutoka. Utakwenda kwenye login kama ulifanya application katika chuo hichi, na baada ya hapo utaweza kuona sehemu hii ya login. Uta login katika akaunti yako. Baada ya kulogin katika akaunti yako, basi utaweza kutana na ujumbe huu hapa: congratulations, you have been selected for admission to College of Business Education. Kwa kama umechaguliwa utaweza kuta ujumbe huo, lakini pia kama hujachaguliwa utakuta pia ujumbe mwingine kama utakavyoonekana hapo. Kwa utakuta ujumbe wako hapo: Your selection is pending. TCU verification will be notified once verification is completed. Okay. Kwa hiyo hakikisha unatembelea akaunti yako kama ulifanya application ya vyuo mwaka huu 2026 27. Kwa wakati huu vyuo ambavyo vimeweza kutoa hizi selection ni hii CBE pamoja na TIA. Kwa kama umefanya application katika vyuo hivyo viwili, hakikisha unakwenda kutazama matokeo yako. Kwa update mbalimbali bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Asante na karibu, tukutane tena katika video inayofuata.